Walipofika sokoni kuhemea kama kawaida, Jolie na Muchoma hawakutazamia jambo kama na hili. Muji ulikuwa na heka heka. Woga ilionekana usoni mwa wakaaji ambao walionekana kama wanakimbia.
Basi Jolie, uko naona lakini
Maraba. Tunaweza kuko nini kwa banduku?
Iko sasa kuko venye viendeke kule kabisa.
Munione? Munione banduku one kule.
Lakini hatuwezi rudilia hapa kabisa bose Jolie.
Huko na sheria Muchoma.
Yo.
Buko sana batu biko nakimbia.
Ya.
Angalia kule. Kuwa makini Muchoma, kuwa makini. Ema?
Yo.
Ma ngoe, acha kwa ni verifie kwa WhatsApp yangu nijue shida ni nini.
Hapo Muchoma alitambua mmoja ambaye alikuwa anamjua wakati walikuwa wanakimbia.
Kwa ni verifie.
Basi Jolie, achana kwanza ile telefoni. Angalia kule. Hata Mupenda niko mu watu waliko wanakimbia.
Munione banduku?
Yo, Mupenda!
Munione?
Mupenda! Hey!
Mupenda bikwa. Me, Mupenda uko nakimbilia nini? Si tuambie. Probleme gani?
Mimi nabambia kila mtu ajiokoe, mfanye mbio.
Ema? Kila mtu ajue uko njoo kusema ai.
Ni hamuna habari.
Hapana, nini iko?
Hamjua habari ambayo kwa zunguka mwa hii kijiji.
Habari gani Mupenda?
Nilikuwa kumoto sasa, nilikuwa nakia kubari ya Jolie. Njo motara kanibia siri kusema kama kuko kundi ya kijeshi ya kwao Zamiri yenye nakia vamia na kushambulia kijiji yetu.
Zamiri ni kijana wa jamii ingine inayokuwa kati ya uadui na jamii ya Mupenda.
Mwangalie wenyewe banaandika kwa hii mitandao ya kijamii.
Tuone kwanza.
Mungu we, balishaua shefu wa village yetu.
Yo.
Angalisho, angalisho, angalisho! Kila mtu arudie kwake tafadhali. Hakuna hata shambulizi yenye ilikuwa tu habari ya uongo ambayo ilisambazwa fasi yote.
Si shefu wa village yetu.
Ema?
Si shafuanu huyu.
Mbona njoo?
Kumbe ko mzima kuwawa.
Aho.
Sio habari zote zinazozunguka ndiyo kweli. Tuwe na uangalifu ya kukamata muda wa kuzichambua.